Usiku wa jana timu ya Yanga imezindua jezi zao rasmi ambazo zitatumika katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni jezi maalum au special kwa ajili ya michuano ya CAF, yani kimataifa zaidi. Watu wamepokea katika mipokeo tofauti, hasa jezi ya nyumbani hii ya bluu wakifananisha na timu nyingine kwamba Yanga wameiga jezi zingine. Jezi hii imetengenezwa na imebuniwa na mbunifu Sheria Ngowi. Haji Sunday Manara katika nukuu yake ni kama hapa amewajibu kwa kuposti picha ya jezi hiyo ambayo inafananishwa na jezi ya timu nyingine na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: hii jezi bana ni balaa tupu, ukishiba unaona ni ya blue, ukiwa na njaa unaona ni nyeusi, ukiwa na usingizi unaona light blue, kama una wenge unaona rangi ya hudhurungi. Inabadilika jinsi ulivyo wewe, ila kama una njaa inakuja inakataa, inakuja inakataa. Uzi wake ukiwa na kiu ya maji, ukivaa tu unasikia koo baridi. Ole wako uwe kolo, ukivaa tu unahisi kutafunwa na fisi. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akisindikizia picha ya jezi ambayo inadhaniwa kwamba imeigwa kutoka kwenye timu nyingine, kwamba Yanga wameiga jezi hii ambayo imebuniwa na mbunifu wa Yanga Sheria Ngowi. Katika uzinduzi huu wa jezi za Yanga, tukio limeenda sambamba na Yanga kusaini mkataba wa bilioni 1.5 na kampuni ya Haya. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.